Karibu katika simulizi za Master Soka. Mimi ni G Venga hapa, ukipenda niite Mngoni. Leo nimekuja na simulizi inayomuhusu Aisha almaarufu kama Aisha Mtamu. E bwana, huyu dada ni mwanadada ambaye katika simulizi hii amegusia pande zote tatu: pande ya kuumiza watu, pande ya kuburudisha watu, lakini pande changamsha watu. Karibu na usikie. Jijini Dar es Salaam, mtaa wa Wandengereko. Mtaa huo ni mtaa maarufu kweli kweli, lakini mtaa huu ni mtaa unaopatikana katika kata ya Mtoni, Mtoni Mtongani, kwa ndani kidogo unaingia kwa ndani hapo kuna barabara fulani inapita inaelekea karibu na reli. Mtaa huo umegawanyika, upande mmoja ni upande ambao hupo upande wa pili wa reli na upande mwingine upo upande wa pili wa reli. Mtaa huo umechangamka kweli kweli, yaani haipiti siku bila kusikia vigodoro. Hapo katika mtaa huo tunakutana na Aisha Mtamu, mwanadada huyo ambaye alijaribu kumshawishi shemeji yake na kumpa vile alivyokuwa navyo. E bwana, noma sana. Aisha Mtamu aliolewa na bwana Salumu. Salumu ni jamaa fulani hivi mpole, lakini alimuoa mwanamke ambaye amechangamka kweli kweli. Aisha Mtamu huyo haipiti siku bila kushiriki kwenye sherehe yoyote ya rafiki yake, yaani udugu. Haipiti siku bila ya kucheza kigodoro. Mwanadada huyo mlevi anaujua yeye, mambo yote mabaya anayajua yeye. Siku moja Salumu akamkaribisha mdogo wake mpendwa kabisa, mdogo wake wa dhati, ndugu yake, damu moja, tumbo moja, anaitwa Hasani. Baada ya Hasani kuja kuishi kwake, kulingana na eneo hilo vyumba vilikuwa viwili, basi yeye alikuwa analala na mkewe chumbani na Hasani alikuwa analala sebuleni. Sasa maisha hayo yakaanza na safari nyingine ya kuwa na ugeni ndani. Kama unavyojua kwamba ugeni ukiongezeka na kidogo amani inapungua mule ndani. Mwanzoni hivi Aisha alikuwa hamtaki kabisa Hasani kuja kukaa pale, maana anambana pamoja na kakake. Kwa hiyo Salumu alifosi tu kumleta Hasani pale, lakini mwisho wa siku Aisha ilibidi akubali kwa sababu Salumu ndio baba mwenye nyumba. Hivyo Salumu akamleta Hasani na kukaa pale nyumbani kwake. Basi bwana, vimbwanga vya Aisha vikaanza kwa Hasani ili kumfanya Hasani atoke eneo hile, lakini vimbwanga vile viligonga miamba kwa sababu Hasani ana sehemu nyingine ya kwenda na ile ndiyo sehemu yake ya kuishi. Yaani yeye anamtegemea kaka yake kula, kunywa, kulala na kuvaa. Hivyo hakuwa na namna, ilibidi avumilie vimbwanga vya Aisha Mtamu mpaka mwisho. Sasa baada ya kuona vimbwanga vimeshindwa, akamtafuta udugu wake ili amshauri nini cha kufanya. Basi katika kumchukia kote huko, vyote viligonga mwamba. Siku moja Aisha Mtamu anarudi nyumbani akiwa na stress, amelewa, anamkuta Hasani yupo peke yake. Unajua nini kilitokea? Aisha Mtamu akamfuata Hasani akamwambia twende chumbani. Hasani akamwambia vipi shemeji, kuna shida gani kwani? Akamwambia twende chumbani, huko huko chumbani nitakwambia nina shida gani. Hasani kwa uoga akiwa anaogopa kwa nini aingie chumbani kwa kaka yake, lakini akamwambia usiogope, twende, kuna kitu nataka ukanisaidie hivi, zeni utatoka, niamini mimi shemeji, huku akiwa na kwamakwama. Basi Hasani akamsikiliza shemeji yake na kuingia chumbani. Alivyoingia chumbani tu, Aisha akafunga mlango. Alivyofunga mlango, akashusha dela lake, akawa vile kama alivyozaliwa. Hasani kwa kumuona uzuri wa shemeji yake Aisha Mtamu ambaye kiunoni amejawa na shanga, akavutiwa na akatamani kufanya kitu naye, lakini baadaye roho ikamshawishi aache. Wakati anafikiria, Aisha Mtamu akamsogelea akamshika. Alivyomshika akampa vitu vya ajabu, yaani wakafanya gwijigwiji bwana pale. Mwisho wa siku Hasani alivyomaliza akakurupuka na kwenda sebuleni akiwa na uoga na mawazo mengi, atamwambia nini baba blaza yake kama akijua na kwa nini amefanya vile. Basi moyoni mwake akawa anajilaumu sana, kwa nini ameyafanya hayo. Lakini Aisha Mtamu akawa bado anaendelea kufanya hivyo kila siku. Siku nyingine akaja, siku ya pili Akawa anahitaji kufanya hivyo na Hasani. Hasani akakataa. Siku ya tatu Salumu anatoka kwenda kazini, akamfuata Hasani na kumwambia njoo chumbani. Hasani kwa sababu alikuwa amemiss akaingia chumbani. Alivyoingia chumbani tu, kumbe Salumu kuna kitu alikuwa amesahau. Anarudi anagonga mlango, ngongo ngongo ngongo. Sasa je, Hasani atafanya nini? Simulizi yangu kwa leo inaishia hapa. Nitakupa mwendelezo wa simulizi hii kama kawaida. Usiache kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification ili niwe na nguvu ya kukupa taarifa hizi na simulizi hizi kali. We out here.